Kama ndio umepata mimba kwa mara ya kwanza au tayari umeshakuwa mama, kila ujauzito unahitaji uwezo wako wa ustahimilivu, dhamira, ujuzi, uvumilivu na msaada wa karibu wa kitaalamu. Unapokuwa mjamzito unastahili kupata huduma ya kiwango cha hali ya juu kabla ya kujifungua, wakati wa kujifungua na mara baada ya kujifungua. Mazingira salama kazini na nyumbani, muda wa kutosha wa kujiandaa kujifungua na taarifa sahihi juu ya ujauzito na kujifungua. Si hivyo tu, pia unastahili kupata chakula bora, muda wa mazoezi na kupumzika, upendo na hamasa toka kwa watu wa karibu, wataalamu wa afya wenye ujuzi. Hapa ni wilaya ya Kilolo, kituo cha afya cha Global Volunteer Ipalapwa General Clinic, kata ya Ukwega, katika jengo la kina mama wanaokaribia kujifungua. Hapa wanasubiria kupokea watoto wao walioko tumboni.
Jengo ambalo wao wamama kwa matakwa yao wakiwa tayari, wakiona wanawiwa kuja kujisubiria hapa, watakuja kujisubiria hapa ili iwe karibu na hospitali kuweza kupata.
Lakini pia nimeona wamama wamejifunza vitu vingi ambavyo katika jamii, na tutategemea mama ndio mhimili wa nyumba. Elimu wanaoipata hapa itasaidia sana katika makuzi na malezi ya awali ya mtoto na pamoja na kusaidia jamii ambayo inawazunguka. Nimeona mfano wa dada mmoja ambaye anasema mtoto wake yuko tofauti na watoto wa jamii ya majirani. Kwa hiyo kupitia hilo pia wamama hawa wanaweza kutoa msaada wa majirani ambao wao hawajiunga katika mradi huu. Niwashukuru sana Global kwa kazi kubwa wanaoifanya. Nimeona mambo mazuri makubwa ambayo yanafaa kuigwa katika mkoa wa Iringa na Tanzania nzima. Na ninaamini kwamba mkoa wa Iringa baada ya miaka miwili mitatu utakuwa mfano katika kupitia kata hii ya Ukwega.
Nimekuja kujisubiria na ujauzito wangu wa pili. Hapa kuna huduma nzuri sana ninazopewa. Mfano saa hizi tunajisubiria, muda huu tumetoka kunywa chai. Mchana tunakula chakula tunabadilishiwa, labda ni ubwabwa mchana au jioni ubwabwa, mchana ugali na mboga na matunda pia. Pewa elimu namna ya kulea watoto baada ya kujifungua ukiwa na umri mdogo, ina maana inatakiwa mwanzo bora. Mtoto inatakiwa alelewe miaka 2 kwanza, apewe lishe za kutosha, ndo labda upate ujauzito mwingine. Wanatuelekeza pia namna ya kupika lishe, makundi matano yale ya vyakula. Lakini pia wao wanatusaidia kutupa lishe ya uji. Kwa hiyo wahudumu wetu wao wanatuelekeza kwamba inatakiwa muda wote tumuongeleshe vizuri mtoto tukiwa na mume wangu ili mtoto awe anajisikia vizuri.
Afisa mkunga wa kituo hiki ndugu Salemani Salimu Ali anasema uwepo wa jengo hili la mama na mtoto kumerahisisha majukumu yao, lakini pia kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwa hiyo ninapozungumza na wewe, toka mwaka 2021 mpaka hii 2023 hakuna mama ambaye amejifungulia njiani wala mama ambaye alijifungulia nyumbani kwa sababu zozote zile za kuchelewa kufanya maamuzi kuja hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa hili jengo. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wa hili jengo limesaidia kwa kiasi kikubwa.
Kwa makadirio ni wamama sio chini ya 40 ambao wamenufaika na ili jengo jipya toka tumelizindua mwaka jana. Lakini pia kwa mfano kama mwezi huu tunatarajia wamama kama 16 kuja kuweza kujisubiria. Kwanza kabisa tunatoa huduma ya usafiri, tunaenda kuwachukua wamama majumbani kwao wenye utayari, na hii huduma ni kwa mama ambao wana utayari. Tunawaleta hapa bure. Kitu cha muhimu zaidi, tunawaona katika kituo chetu cha afya kila siku ili kuweza kujua maendeleo ya mtoto na maendeleo ya mama, kuhakikisha kwamba mama ananufaika na huduma zetu hapa, lakini pia kuhakikisha kwamba uzazi salama.
Rhoda Kunzugala, Mratibu wa afya ya mama na mtoto wilaya ya Kilolo, anasema ni muhimu sana kwa mama anayekaribia kujifungua kusogea kituo cha afya ili kupata huduma ya mapema ya simoku pindi inapotokea dharura ama mama anapopata vidokezo vya hatari.
Yaani tuseme ogani za mama za ndani huwa zinabadilika. Kwa kitaalamu tunasema hata msukumo wa damu, blood volume, inakuwa ni kubwa. Inakuwa ni kubwa kufuatana na kwamba tayari wako wawili. Kwa hiyo unakuta viungo vyake, kwa mfano moyo umebeba mzigo mzito kuliko uwezo wake. Lakini kingine, toka damu, mama uchungu hajaanza, nategemea unaweza ukakuta kondo la nyuma linajiengua mapema au kondo la nyuma linatangulia mbele wakati uchungu haujaanza. Kwa hiyo unakuta ikitokea hizo shida, unakuta mama anaanza kutoa damu mapema.
Katika ujauzito uliopita, mtoto wa kwanza nilijifungua tu vizuri, mfuko alikuwa anatokea mtoto ulikataa kutoka, ndo nikaishwa na gari haraka hospitalini, ndo nikaenda nikasaidiwa ukatoka, ndo nikajiunga na ile shirika, imenisaidia kutoka mwanzo mpaka sasa hivi.
Huu ni mradi ambao unafadhiliwa na watu wa Global Volunteers wakitekeleza programu hii ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Wanafanya kazi nzuri sana ya kupongezwa sana. Tumetembea maeneo mengi, tumeona namna wanaofanya kazi zao. Japo walianza mapema kabla hajazindua programu ile kwa mkoa wa Iringa, lakini wao wameshafanya kazi kubwa sana. Tumeshuhudia mama wanapopewa elimu ya malezi, wamama wanakaribia kujifungua, lakini wamama wanapewa elimu ya malezi kabla ya kupata hata ujauzito, kujiandaa kupata ujauzito, lakini baada ya ujauzito na baada pia kujifungua wanafundishwa namna ya kulea watoto wao.
Mtazamaji, katika wilaya hii timu ya maboresho ya afya ya mama na mtoto zimekuwa zikitoa elimu kwenye mikutano ya hadhara sambamba na uboreshaji wa rufaa. Wahudumu wa afya ya msingi wanatembelea kila mama mjamzito katika kaya yake. Changamoto ni baadhi ya kina baba kushindwa kutoa ushirikiano kwa wake zao pindi wanapokaribia kujifungua, sambamba na changamoto ya barabara wakati wa mvua, ambapo mpaka Julai mwaka huu kina mama watatu wamepoteza maisha kutokana na kuchelewa kufika katika vituo vya afya wakati wa kujifungua. Ewe mama mjamzito, kumbuka, uchungu unapoanza unatakiwa uwe kwenye mazingira ya kujifungulia. Kutoka Kilolo, Tukuswige Mwaisumbe.